Tuna wivu, wivu mkubwa tu, wivu wa vitu vingi, sasa kwenye maendeleo, yani vingine tabii tu tufumbe fumbe hivyo hivyo. So rafiki ambaye mimi nilikuwa naye ndo akaniboa to the extent nilikuwa namwamini yani 100%. Unakuta kumbe nilikuwa nikimpigia simu unamwambia vitu vyako, labda nimekwama hivi na hivi, kuna moja mbili tatu nne tano, uko tayari kwenye loudspeaker siku nyingi, alafu unakuta watu watano wanne ambao huja expect kwamba wale hawajui vitu vyako wanajua. Sasa vitu kama hivyo vingi na vingine vingi ambavyo viko yani chini vimejificha, vinamfanya mtu anakuja anakaa na realize kwamba kwa nini nisiwe peke yangu? Kwa nini nisiwe tu na wale watu ambao nitawaita dada, kaka, marafiki wa kawaida, lakini sio kuwa na mtu mmoja umwite best friend. Umeona eh? Kwa hiyo kutokana na challenge ambazo nimezipata, yani, I don't trust kwa kuwa na best friend na marafiki ambao nawapenda, I love them so much na wanalijua hilo.
Ambaye Wewe unasemaje? Maana umenyamaza kimya sana.
Mimi
Ni kitu gani ambacho unapaswa kukijua kwa kitu muhimu ambacho unatakiwa kukifahamu kwa huyo mtu ambaye unataka kumfanya rafiki yako? Kitu muhimu.
kwanza unatakiwa umjue tabia ya rafiki yako, kwa sababu unapokuwa na marafiki, hata kama una rafiki ni mbea, unakuwa unamjua kama huyu ni mbea.
Mm.
Yaani kwa hiyo hata kama unapotaka kuongea naye yule rafiki yako, unakuwa unaongea naye unajua hili naweza nikamwambia, anaweza hata kama akiliongea mimi hawezi kuniumiza.
Huyu ana star.
Hili naweza nikamwambia nisimwambie, kwa sababu kila rafiki huwaga na tabia zake, na ndio maana hata unapokuwa na rafiki inatakiwa mchukuliane tabia kwanza.
Have you ever met a person ambaye ni pretender? Aka pretend kabisa like 5 years, 6, yani hivyo 4 years.
Sasa you should inabidi ukae nyuma ufikirie mpaka huyu mtu amepretend na mimi 6 years. Inamaanisha I did not
Hujai kukutana na mtu akakubackbite, yani snitch wale mtu yani anakupretendia yani kwamba oh my God.
ilibidi ujue hii tabia ya rafiki yako kama ni snitch snitch.
Mimi sidhani, sorry, mimi sidhani hata kama mchawi unaweza
Na lazima utaijua,
Lazima utaijua, yani
ukamjua kwa mara moja.
kwa sababu ndio maana ya urafiki,
lazima utaijua. It depends nyewe yani urafiki wenu mliujengaje, yani mliifikiaje, yani ilikuwaje mpaka anaanza kupretend kwako.
mpaka ujue tabia za rafiki yako eh.
It means
Katika dunia kwanza, mpaka umekuwa mdogo mpaka umekuwa kwenye umri fulani unakuwa umepita, yani sidhani kama ndo ile inatokea, wengine wanapata bahati.
Mimi nimepata point hapa, amesema huyu amesema hivi, kwa hiyo rafiki sio lazima awe perfect. Amesema mnachukuliana, mnabebana kwa sababu hamna ambaye ni mkamilifu.
Lakini kuna tabia Sister Anet hazibebeki, yani kuna nyingine ni misumari kabisa yani.
Kwa sababu inawezekana na wewe una tatizo kwake.
Una tabia zako
Yes.
yani mpaka wao
eh.
Bas mimi na
ukosane na kila mtu, it means you are the problem.
Mm.
yani ukosani na kila mtu hapa tunasemea best friend, yani hujaongelea kukosana na kila mtu.
Si ndio? Yani wewe kwako sasa hivi yani inamaanisha kila anayekuja kwenye life yako sasa hivi unamuona nyoka, nyoka, nyoka.
Hapana, yani you don't get my point. Mimi nasemea best friend, sio nyoka nyoka. I have people, I have girls who I love. They know I can mention them kwa hata kwa majina.
Okay, mimi ambacho nataka kusema. Okay, mimi nataka kusema ni hivi, Janet, wewe umesema, huyu kasema kwamba tunabebana.
I can do it.
Yaani hakuna, huwezi kupata mtu ambaye yuko perfect.
Mm.